Ujue kuna vitu vinasikitisha sana. Ni mara chache kumkuta mtu akishukuru kuliko kulaumu. Unakuwa wa kulaumu sana kuliko kushukuru. Mara Mungu hujanitendea hiki, Mungu I say. Kasa can you imagine wewe ndo ungekuwa ni Mungu? Mgonjwa mlalamikie Mungu, mwizi naye enda kuiba Mungu, sijui wewe naye nini Mungu, ajali Mungu, magonjwa Mungu. Ungeweza kuwahudumia wote kwa muda? Tupunguze kulalamika. Bwana mwenyewe alisema ni mchungaji wetu, si ndio? Atatulinda, atatulisha katika malisho, kwenye majani mabichi. Acha kulaumu sana kuliko kushukuru. Hebu mshukuru Mungu hata hapo ulipo. Kuna mwingine anapatamani, mtu yupo ametundika mguu hospitalini, mwingine ajitambui, oksijeni unayovuta ni bure, ila bado unamlaumu Mungu. Una nafasi ya kumrudia Mungu. I say, brother, sister, acha kulaumu, wakati wako umefika. Huu ni muda wako wa kubadilika. Badilika sana. Naamini tunaingia mwaka mpya sasa. Ni muda wa kubadilisha maisha yako na mafanikio yako. Ni mwaka wa mafanikio kaka. Ila kitu kimoja tu, kama unanielewa unachokimaanisha, naomba usubscribe. Subscribe kwa sababu unaandaa kesho yako nzuri. Kaka, mafanikio mema. Sister, mafanikio mema. Nawapenda sana. Atanazi Badonipo. Subscribe ili uzidi kujipatia vitu vingi na vya kukuelimisha wewe. I say, mshukuru Mungu kwa kila jambo.